Ya, tuko na mchungaji Andrew. Nimewaambia kwamba nipo eneo la tukio. Sasa utasikiliza maelezo yake, utasikiliza ni kitu gani ambacho anatamani umtie moyo. Jamani, tushikamane. Tumeanza injili za vijijini. Wale ambao mnatamani kuinuliwa kiuchumi na kupata fursa nyingi, lazima mtumike kwa Bwana. Kwa karibu jitolee, sikiliza maelezo hapo. Tumesimama nyuma ya jengo ambalo tayari kama mnavyoliona halijakamilika, ni kajengo kadogo kutokana na uwezo wetu ama na namna ambavyo tulikuwa tunaomba hata msaada wako. Sasa naye mchungaji mwenyeji huyu hapa anaitwa Andrew, kama nilivyowatambulisha mara kadhaa. Andrew, natamani watu wakusapoti nini hasa hapa?
Ninatamani watu wanisapoti speaker kwa ajili ya kumtukuza Mungu mahali hapa.
Yes, anatamani kama mtu umeguswa speaker. Speaker zinaanzia 500,000, 700,000, 1,000,000. Labda niwaongoze wale ambao hamjawahi kununua hizo speaker kwa ajili ya zile za hata kiwe cha umeme sawa. Kwa hata kama ukiguswa mziki, vyombo kwa ajili ya mkutano mtumishi wa Mungu, mnunulie. Na kama utahitaji kuwasiliana na mimi utaniambia nikuunganishe naye, kwa sababu vile vile tunahitaji misaada mingine ambayo utaipata kwenye clip zijazo. Endelea kutufuatilia, tuko kwenye umisheni vijijini, tunawafikia watu wote. Andrew, hebu waambie watu neno moja. Kwa mfano, unatamani kumtumikia Mungu katika hali ya mikutano, labda kuhubiri?
Ndio, natamani kumtumikia Mungu, kuieneza habari katika mji huu wote wa katika hiki kijiji cha Gombero.
Yes. Yes.
Kwa hiyo natamani yani kumtumikia Mungu kwa mikutano ya mara kwa mara.
Yes.
Kwa hiyo bila chombo, bila kuhubiri bila chombo itakuwa ni ngumu sana.
Yes.
Kwa hiyo tunatamani tupate chombo kwa ajili ya kuhubiri kila wakati ili watu waokoke mahali hapa.
Na hili ndio jengo lako ambalo umeanzia, si ndio?
Ndio.
Na unatamani pengine labda watu wanaweza wakaguswa kwa habari nyingine, madhabahu na nini na nini, unatamani?
Natamani watu waguswe kwa kila kitu. Tunatamani viti.
Yes, viti.
Tunatamani yani mani pabadilike, tupate jengo zuri.
Yes.
Tupate nondo, tupate bati, tupate matofali, pawe pazuri pa kupendeza.
Yes. Amen. Amen. Basi mtu wa Mungu barikiwa sana, nikutakie siku njema baada ya kumsikiza mtumishi wa Bwana.